Haleluya.
We bless Jesus
Tunabariki jina la Mungu
for another opportunity he has given unto us.
kwa nafasi nyingine ambayo ametupa.
The main business
Biashara kuu mahali hapa
is about Jesus Christ.
ni kuhusu Kristo Yesu.
He is the one
Yeye ni yule
who has brought us in this place.
ambaye ametuleta mahali hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So if you see us doing any other thing,
Kwa hivyo ukituona tukifanya jambo lingine lile,
our main focus is Jesus Christ.
mtazamo wetu ni Yesu Kristo.
After worship, after praises, after every other thing, after everything is said and done,
Baada ya kuabudu, baada ya sifa, baada ya kila kitu kile, baada ya kila kitu kimefanyika,
Jesus remained to be the Lord
Jehova Yesu anabaki kuwa ndiye Bwana na mkombozi wa maisha yetu.
and our Savior. And so today, as we have heard, our theme is about the power in the blood of Jesus.
Na kwa hivyo leo, jinsi tumesikiza, lengo letu ni kuhusu nguvu katika damu ya Kristo Yesu.
We don't speak about any other blood.
Hatuongei kuhusu damu lingine lile.
There are so many blood, but we have the blood of Jesus.
Kuna damu mingi sana, lakini tuko na damu ya Kristo Yesu.
And so today, we have come in the name of Jesus, and we are speaking about the power in the blood.
Na kwa hivyo leo tumekuja kwa jina la Kristo Yesu na tunaongea kuhusu nguvu katika damu.
Praise Jesus.
Haleluya.
So I'm going to speak about the new covenant with the blood of the Lord.
Kwa hivyo naenda kuongea kuhusu agano jipya katika damu ya Kristo.
The new covenant with the blood of Jesus.
Agano jipya katika damu la Kristo
It is still surrounded within the blood.
bado imezingirwa katikati ya damu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As I said, we have the blood of human being.
Jinsi nimesema, tuko na damu za binadamu na tuko na damu za wanyama
We have the blood of animals. And we have every type of blood.
na tuko na aina mingi za damu,
But we are talking about the blood of Jesus.
lakini naongea kuhusu damu ya Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Every blood speaks.
Kila damu inanena,
It can speak a negative thing, or it can speak a positive thing.
inaweza nena mabaya ama inene mema.
When somebody has been killed, an innocent person,
Wakati mtu ameuawa, ni mtu mwenye asiyekuwa na hatia, damu itanena.
the blood will speak. When you kill an animal, there is a covenant you are making, and you are using the blood to seal it.
Unapoua mnyama, kuna maagano unayoweka na unatumia damu ya kukaweza kuikamilisha.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
There are many covenants that are made, and for you to seal the covenant,
Kuna maagano mengi ambayo yanawekwa na ukaweze kumaliza mkamilisha maagano, lazima utumie damu.
you have to use the blood. That's why the blood will speak.
Ndio maana damu itaongea.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That's why when somebody is killed,
Ndio maana wakati mtu anaangamizwa, damu ya huyo mtu
the blood of the person will be speaking upon the life of the killer.
itakuwa inaongea juu ya yule aliyemuua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But it will not speak positively.
Lakini haitanena mema, itakuwa inanena tu mabaya.
It will speak negatively. But we have come with the blood, the blood of the Lamb, the blood of the Holy One of Israel,
Lakini imekuja na damu, damu la mwana kondoo, damu ya yule mtakatifu wa Israeli,
the blood that speaks better things.
damu ambayo inanena mazuri.
He nullified all the curses on the cross,
Oh, inaondoa laana zote pale msalabani
and he brought us redemption.
na akatuletea ukombozi.
Some of us were lost in alcohol,
Wengine wetu tulikuwa tumepotea katika ulevi
like some people in this place.
kama watu wengine katika mahali hapa.
Some of us, we were lost in immorality.
Wengine wetu tulipotea katika uzinzi.
We sleep with ladies.
Tulikuwa tunalala na wanadada, tunalala na wanaume ambao sio wake zetu, ambao sio waume zetu.
They sleep with men that are not their wives, that are not their husbands. But today, we bring you the blood.
Lakini leo tumekuletea damu.
We are not talking about whatever we have not seen.
Hatuongee kuhusu kile ambacho tutakiona.
We are not talking about water.
Hatuongee kuhusu maji.
We are not talking about the witches.
Hatuongee kuhusu mali.
We are not talking about the blood of a man.
Hatuongee kuhusu damu ya binadamu.
We are not talking about the blood of a sheep.
Hatuongee kuhusu damu ya kondoo.
But we are talking about the blood of Jesus, the one who was slain.
Lakini tunaongea kuhusu damu ya Kristo Yesu, yule ambaye alichinjwa,
His blood is still crying, calling upon the sinners
damu yake bado inalia ikiita watenda dhambi wakaweze kukuja
to come unto him.
and receive salvation.
wakaweze kupokea wokovu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so I said, we are talking about the covenant, the new covenant with the blood of Jesus.
Amen. Na sasa nimesema tunaongea kuhusu magano mapya na damu ya Kristo Yesu.
And we are going to read up the book of Ephesians
Na tunaenda kusoma kuhusu Waefeso mlango wa kwanza na mstari wa 7.
chapter 1 and verse 7. The book of Ephesians
Waefeso
chapter 1
mlango ni wa kwanza mstari wake mdogo ni wa 7.
and verse 7. The Bible says, He is so rich in kindness that he purchased our freedom through the blood of his Son, and our sins are forgiven. He has shown us his kindness on us, along with all wisdom and understanding. Father, in the name of Jesus, we thank you for your word,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakubariki kwa ajili ya neno lako na tunakubariki kwa ajili ya ujumbe ambayo umetupa mahali hapa.
and we thank you for the message that you have brought unto us. We thank you for the blood of the cross,
Tunakushukuru kwa damu iliyotiririka msalabani, damu ambayo inaleta ukombozi,
the blood that brings redemption, the blood that brings deliverance.
damu ambayo inaleta ukombozi
Today you have given us freedom
Baba, na ikatupa uhuru kupitia kwa damu.
through the blood. As the word comes, may it bring a transformation upon the lives of your people.
Wakati neno linakuja, wacha ilete mabadiliko katika maisha ya watu wako.
We silence every voice
Tunazimisha kila sauti ambayo si ya Kristo Yesu.
that is not of Christ. We silence every voice that is from hell, and we allow the voice of Jesus Christ to be heard in this place.
Tunanyamazisha kila sauti ambayo inatoka kuzimu, na tunaruhusu sauti ya Kristo Yesu kaweze kusikika mahali hapa.
Every voice from hell,
Kila sauti kutoka kuzimu, kila sauti kutoka katika makaburi tunainyamazisha na tunaliinua jina la Kristo kaweze kuchukua usukani, kwa kuwa wewe ni Bwana.
every voice from grave, we silence and we lift the name of Jesus. Take all the preeminence, for you are Lord. And for it is in Jesus' name we are prayed.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba,
And somebody shout amen.
na mtu aseme amina.
Somebody shout amen.
Mtu aseme amina.
If you have been redeemed, say amen.
Ikiwa umekombolewa sema amina.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. Today we can talk with boldness.
Haleluya.
Today we can talk with boldness
Leo hii tunaweza ongea katika ujasiri
because Jesus Christ has redeemed us.
kwa sababu Yesu Kristo ametukomboa.
You know, when we are talking about redemption,
Wakati tunaongea kuhusu ukombozi,
it's taking what I deserved
ni kuchukua kile ambacho nahitaji
and carrying it yourself.
na kuibeba wewe mwenyewe.
I deserved death, but Jesus Christ decided to carry it
Mimi nilistahili kifo, lakini Yesu Kristo akaamua kuibeba yeye mwenyewe na akaweza kunikufia pale msalabani.
and die for us on the cross. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When Cain killed Abel,
Wakati Kaini aliua Habili,
the blood of Abel could cry to God.
ile damu ya Habili ingelilia Mungu.
Every blood I said can speak.
Kila damu nilisema kwamba inaweza ongea.
So the blood of Abel spoke.
Kwa hivyo damu ya Habili ikawa inaongea.
And the God that we serve is sensitive with the blood.
Na Mungu tunayemtumikia anamakinika katika damu, anasikiza damu.
He hears blood. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And sometimes, even if he speaks about negative things,
Na wakati mwingine hata kama inapo nena mambo kinyume, atajidhihirisha.
he will manifest. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So when Abel died,
Kwa hivyo wakati Habili alikufa, damu ikaongea na ikafika katika kiti cha enzi cha Bwana, na Bwana akasikiza malilio.
the blood spoke and it reached the throne of God. And God heard the cry. Praise Jesus.
Haleluya.
And he came to Cain.
Na akaja kwa Kaini na akamuuliza, kwa nini umeua?
Why have you killed? Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Abel was not alive.
Habili hakuwa hai, tayari alikuwa amekufa, lakini ilikuwa ni damu ambayo ilikuwa inaongea.
He was dead. But it was the blood that was speaking. Now that is the blood of a man.
Sasa hiyo ni damu ya binadamu.
What about the blood of Jesus?
Sasa itakuwaje damu ya Mungu?
The blood of the Son of God.
Damu ya mwana wa Mungu, damu ya mwana kondoo.
The blood of the Lamb. The blood of Abel was crying.
Damu ya Habili ilikuwa inalia
and was speaking negative things.
na ilikuwa inanena mambo mabaya.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Against the life of Cain.
Kinyume na maisha ya Habili, kwa sababu alifanya kitu kibaya kwa kuua Habili.
Because he did a bad thing by killing Abel. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And now the blood was crying to God.
Na sasa damu ikawa inamlilia Mungu,
And we saw the results.
na tukapata matokeo,
And the results came to be curses.
na matokeo yakawa ni laana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now when Jesus was slain,
Kwa hivyo wakati Yesu aliletwa,
when the blood of Jesus was shedded at Calvary,
wakati damu la Kristo yalitiririka msalabani,
the blood of Jesus spoke.
damu ya Kristo pia ikanena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But what makes it unique?
Lakini kinachoifanya ikuwe ya kitofauti,
This blood spoke differently.
ile damu ikanena tofauti sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ was innocent.
Yesu Kristo hakuwa na hatia, hakukuwa na dhambi ndani mwake.
There was no sin in him. He did not wrong anyone.
Yeye hakukosea mtu yeyote.
He was just preaching the gospel, just like we do.
Yeye alikuwa anahubiri tu Injili jinsi tunavyofanya, na hata alikuwa zaidi kutuliko, kwa sababu hakuwa na dhambi.
He was even better than us because he did not have sin. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so they killed him because he was preaching the gospel.
Na kwa hivyo wakamuua, kwa sababu alikuwa anahubiri habari njema, lakini hawakuua roho.
But they did not kill the spirit. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
They forgot that the blood speaks.
Walisahau ya kwamba damu inaongea.
They forgot that this is the Son of God.
Walisahau ya kwamba huyu mwana ni mwana wa Mungu.
They forgot that he had an agenda, and his agenda was different.
Walisahau ya kwamba alikuwa na lengo, na lengo lake lilikuwa ni tofauti.
And so when the blood was shedded, when the blood of Jesus was shedded, when the blood of Jesus was shedded, everything changed.
Kwa hivyo wakati damu yalimwagika, wakati damu ya Yesu ilimwagika, wakati damu ya Kristo yalimwagika, kila kitu yakabadilika, kila kitu ilibadilika.
Everything changed. Instead of speaking negatively, he spoke positively.
Badala ya kunena kinyume, sasa ikanena mema.
The curses that were on us was nullified because the blood of Jesus spoke.
Laana ambayo ilikuwa kwetu yaliondolewa, kwa sababu damu ya Kristo iliongea.
When the blood spoke, every grave,
Wakati damu inaongea, magonjwa,
the people who died knew, when they knew God,
wale waliokufa kama wanamjua Mungu walifufuliwa kutoka kwa wafu.
they were raised from the dead. When the blood of Jesus spoke,
Wakati damu ya Kristo iliongea, hata wezi walisamehewa dhambi.
even the thieves, they were forgiven. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And even the people who participated,
Hata na wale watu ambao hawakuwa wanaheshimika, wale waliohusika
the people who participated to kill Jesus, the blood spoke positively upon their lives.
katika kuua Yesu, damu ilinena mema juu ya maisha yao.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And now we are talking about what we have seen, what we have tested.
Na sasa tunaongea kuhusu kile ambacho tumekiona, kile ambacho tumekijaribu, na tumeona Yesu na tumemjaribu yeye.
We have seen Jesus. We have tasted of him. We have curses, but he nullified.
Kulikuwa na laana, lakini aliziondoa.
When we accepted the blood, he washed us.
Tulipokubali damu, yeye alituosha, alituosha
He washed us. And we came back to be white
na tukakuja tukawa wasafi kama theluji.
as snow. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Somebody shout to Jesus.
Mutashangilia Yesu, mutashangilia Yesu, mutashangilia Yesu.
Somebody shout to Jesus. Somebody shout to Jesus. We are talking about the power in the blood.
Tunaongea kuhusu nguvu katika damu, nguvu katika damu ya Kristo.
The power in the blood of Jesus. It doesn't matter how deep you are in drunkenness.
Haijalishi umeingia katika ulevi kiasi gani, haijalishi jinsi gani umeingia katika giza, haijalishi kiwango gani umefika katika uzinzi, haijalishi miaka mingapi umekaa katika dhambi, haijalishi ni watu wangapi umeua, haijalishi ni aina gani ya vitu vyovu umefanya ambayo inalia juu ya maisha yako.
It doesn't matter how deep you are in darkness. It doesn't matter how level you have gone into immorality. It doesn't matter how many years you have been in sin. It doesn't matter how many people you have killed. It doesn't matter how many types of blood that is crying over your life. When you accept the blood of Jesus, he will nullify everything that speaks against your life.
Unapokubali damu ya Kristo, yeye ataondoa zote, kila kitu kinachoongea kinyume na maisha yako.
The blood of Jesus will nullify.
Damu ya Kristo inasafisha.
When you accept him, the Holy One of Israel, the Holy One of Israel, he will destroy.
Unapomkubali yule mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli, yeye ataangamiza.
Somebody shout Jesus.
Mutashangilia Yesu, mutashangilia Yesu.
Somebody shout Jesus. You don't need to Cleanse the blood.
Hauhitajiki kutakasa damu.
You don't need to cleanse the blood of Jesus.
Hauhitaji kutakasa damu ya Kristo.
You don't need to come with red clothes.
Hauhitaji kuja na mavazi mekundu.
You don't need to come with candles.
Haufai kukuja na mishumaa.
You don't need to dress in a way that scares people.
Haufai kujivalia katika njia ya kutishia watu.
You don't need to shout.
Haustahili kupiga kelele.
You don't need to do dramas.
Haufai kufanya vituko.
You don't need to shout.
Haufai kupiga kelele.
What you need is to accept Jesus and allow the blood to wash your life, to bring transformation.
Kile ambacho unahitaji ni kukubali Yesu na kukubalia yeye damu ikaweza kukuosha, akaweza kuleta mabadiliko.
Allow the blood to change your marriage.
Ruhusu damu abadilishe ndoa yako.
Allow the blood to speak in your future.
Ruhusu damu ikaweza kunena kwa maisha yako.
You are lost in drunkenness.
Umepotea katika ulevi.
You take all types of drugs.
Wewe unatumia aina zote za ulevi.
Some of the people you are seeing here,
Watu wengine ambao unawaona hapa
they used to take all types of drugs.
walikuwa wanatumia aina zote za vilevi.
Some of the people you see preach here,
Wakati wengine ambao wanahubiri hapa
they used to walk in immorality.
walikuwa wanatembea katika uzinzi.
Some of these people, they were not good.
Wengine wao hawako watu wazuri.
I don't want you to condemn yourself.
Sitaki ukaweze kujihukumu.
We have not come to condemn anyone.
Hatuja kuja kuhukumu yeyote.
We have not come to speak about your sin.
Hatuja kuja kuongea kuhusu dhambi yako.
I don't want you to personalize the sin.
Sitaki ukaweze kukuweka kibinafsi dhambi yako.
I don't want you to say that this thing belongs to us.
Sitaki ukaweze kusema ya kwamba hii dhambi ni yetu.
That our father used to drink.
Baba yangu alikuwa mlevi.
Our forefathers used to drink.
Mababu zetu pia walikuwa walevi.
The people who died long time ago,
Waliokufa siku zilizopita, ya kwamba walikuwa walevi.
they used to drink. And now you are saying that I carry their DNA.
Na sasa unasema ya kwamba mimi niko na hiyo jina.
So you are saying there is no way I can come out of it.
Sasa unasema hakuna vile naweza tena ulevi.
You are like somebody who is in mud,
Wewe ni kama yule mtu ambaye yuko katika matope, yuko katika shimo, hakuna yule wa kukusaidia,
in a hole. There is no one to help you. No one you can hear their voice.
hakuna yule ambaye unaweza sikiza sauti yake.
You are alone.
Wewe uko peke yako.
The only voice that you hear is discouragement.
Ile sauti ambayo unasikiza ni ya kukushusha moyo.
The only voice that you hear is from hell.
Ile sauti ambayo unasikia inatoka kuzimu.
You cannot hear any other voice.
Hauwezi sikiza sauti yoyote ile.
Today we have come to you.
Leo tumekuja kwako, wewe ambaye uko katika ile shimo, tumekuja kwako na damu ya maagano.
You who is in that hole. We have come to you with the blood of the covenant. We have come to you.
Tumekuja kwako.
If men refuse to help you,
Ikiwa binadamu alikataa kukusaidia, umepiga kelele mingi, umelia, hakuna yule ambaye anakusikiza.
you have made a lot of noise. You have cried. No one is able to hear you. You have cried. No one has heard your voice.
Umejaribu, hakuna yule ambaye anasikiza sauti yako.
Your parents have not heard you.
Wazazi wako hawajakusikiza, marafiki walitoroka.
Your friends ran away. You have tried coming out of addiction,
Umejaribu kutoka katika ulevi, katika uzoefu ya ulevi, umeshindwa kutoka.
of alcohol. You are not able to come out. The negative voices
Ile sauti za kinyume ndio zinakunenea na zinakuambia wewe huwezi faulu kutoka, kwa sababu tuko na wewe.
are speaking to you, and they are telling you, you cannot come out because we have you. We captured your forefathers.
Tulishika mababu zako.
Who are you?
Wewe ni nani?
Today we have come with the blood of the covenant.
Leo tumekuja na damu ya maagano.
When the blood speaks, every demon trembles.
Wakati damu inaongea, kila mapepo yanatetemeka.
When the blood speaks, every covenant is broken.
Wakati damu inaongea, kila maagano inavunjika.
When the blood speaks, every alcoholism is broken.
Wakati damu inaongea, na kila ulevi inavunjika.
When the blood speaks, there is a turnaround.
Wakati damu inaongea, kansa inaondoka.
Your history is changed.
Historia yako inabadilika. Historia yako inabadilika.
Your history is changed.
Your history inabadilika.
Somebody shout Jesus.
Wote shangilia Yesu.
Somebody appreciate Jesus.
Shangilia Yesu.
We have come to the young people.
Tumekujia wale vijana.
We have come to the old people.
Tumekuja kwa ajili ya wazee.
There is no glory in poverty.
Hakuna utukufu katika umaskini.
There is no glory in alcoholism.
Hakuna utukufu katika ulevi.
There is no glory.
Hakuna utukufu.
People have seen you as a useless person.
Watu wamekuona kama mtu asiye na maana.
You are not a responsible man.
Wewe ni mtu asiye na maana.
Your children don't go to school.
Watoto wako wanakosa kwenda shule.
They are Taught by other men
Wanafundisha na watu wengine ambao wanatumia mke wako
who are using your wife so that she can get school fees.
ili akaweze kupata karo.
You have been useless.
Wewe umekuwa mtu bila maana.
People have talked against your life.
Watu wameongea kinyume na maisha yako.
When they see you coming in the village, they look for padlocks
Wanapokuona ukitembea, wanakuangalia na wanaongea mabaya, kwa sababu wanajua ya kwamba ni yule ni mwizi ambaye anakuja, anakuja, anakuja akaweze kubaka watoto wetu nyumbani, anakuja akaweze kuiba mali zetu.
because they know that thief is coming. He is coming. He is coming to rape our daughters in the village. He is coming to steal our properties. People have called you names.
Watu wamekupa majina, wamekupa majina kwa sababu ya damu, kwa sababu ya damu inayoongea mabaya, kwa sababu ya damu inayoongea wamekuweka katika mateka.
They have given you names because of the blood. The other bloods are speaking. Other blood are speaking. They have put you into captivity. Your forefathers killed many people.
Mababu zako waliua watu wengi, na wanaongea na wanasema ya kwamba huyu hatawahi tulia katika maisha, huyu hatapata ndoa, huyu mtu hatapata ndoa.
And they are speaking. They are saying, this one will never settle, will never marry. This one will never be married. I'm talking to somebody who has given up in life.
Ninaongea na mtu ambaye ameinua mikono kwa maisha.
I'm talking to somebody who is lost in sin
Ninaongea na mtu ambaye amepotea katika dhambi
and is not able to come out.
na hana uwezo wa kutoka.
It is not me who will take you out.
Sio mimi ambaye nakutoa.
We will not take you out.
Sisi hatutakutoa.
No pastor will take you out.
Hakuna mchungaji ambaye atakutoa.
We will not take you out.
Hatutakutoa pale.
Anointing oil will not take you out.
Mafuta ya upako haitakutoa.
Water that you buy will not take you out.
Maji ambayo unanunua haitakusaidia.
Because the price that Jesus paid
Kwa sababu gharama ambayo Yesu alilipa haiwezi nunuliwa.
cannot be bought. It was a great price.
Ilikuwa ni gharama ya juu.
No land can buy it.
Hakuna shamba ambayo inaweza inunua.
No dollars can buy it.
Hakuna dola ambayo inaweza inunua.
There is nothing under the sun that can buy this life.
Hakuna chochote chini ya jua ambaye inaweza nunua hiyo gharama.
Today I talk to that young man.
Leo naongea na huyo kijana mdogo.
I talk to that young girl.
Ninaongea na wewe mwanadada mdogo.
Come to Jesus.
Wewe njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
He will change your story.
Atabadilisha historia yako.
He will change your history.
Atabadilisha historia yako.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
He died for us.
Alitufia.
He died for us that we may receive life.
Alitufia sisi tukaweza kupokea uzima.
People, it doesn't matter how drunkard you may be.
Kwa hivyo haijalishi ile ulevi ambao umekaa, haijalishi
It doesn't matter how sinful you are.
jinsi wewe ni mtenda dhambi,
Jesus here is here to change your story.
Yesu yuko hapa, yuko tayari kubadilisha maisha yako.
He is ready to change your names.
Yuko tayari kubadilisha majina.
He is ready to change your story.
Yuko tayari kubadilisha historia.
He is called the Lion of the tribe of Judah.
Anaitwa Simba kabila la Yuda.
He is called the Ancient of Days.
Anaitwa Mungu wa siku zote.
When he roars,
Anapotoa sauti,
every bad foundation
anaponguruma, kila maagano msingi mbaya inatingizika, inatingizika.
are shaken, are shaken. And so run to Jesus, for his blood is fresh today.
Na sasa kimbilia Yesu, kwa kuwa damu yake bado inatiririka, damu yake bado ni mbichi, damu yake bado ni mbichi,
His blood is fresh today. He is still active today. He is able to take you out of it.
inaweza kukuondoa mahali pale katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. He is able to take you out of sin.
Ako na uwezo kutoka katika dhambi,
He is able to deliver you.
ako na uwezo kukukomboa.
It doesn't matter.
Haijalishi,
Don't care about what people have said.
usijalishwe na kile watu wamesema,
Don't care the type of clothes that you wear.
usibabaishwe na aina ya mavazi ambayo
He will change your life.
atabadilisha maisha yako.
It doesn't matter.
Haijalishi
Even if you don't have a job.
hata kama hauna kazi, haijalishi, haijalishi jinsi unavyokaa, ikiwa atakukubali, haijalishi
He doesn't care. It doesn't matter how you look like. He will accept you. It doesn't matter whether you are not born again.
iwe umezaliwa upya, atakubali.
He will accept you. Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, atabadilisha maisha yako.
Come to Jesus. Come to Jesus. He will transform your life. Stop visiting the witches.
Wachana na waganga,
Stop visiting the witches.
wachana na kutembelea waganga, wacha kubembeleza binadamu.
Stop begging men. Allow God to beg them for you.
Ruhusu Yesu akaweze kushughulikia.
Allow God to communicate to them.
Wachana na Yesu akaweze kukushughulikia.
He is a good teacher.
Yeye ni mwalimu bora, yeye ni mwalimu bora.
He is a good transformer. He took us out of mud.
Alitutoa Katika matope.
He took us out of mud.
Alituondoa katika matope wakati hatukuweza kuongea, wakati hatukujua hata kuvaa, na akatupatia majina mapya.
When we don't know how to speak, when we don't know how to dress, and he gave us new names. Therefore today, we come to you in the name of Jesus Christ.
Kwa hivyo leo tunakuja kwako katika jina la Yesu Kristo.
We come to you in the name that is above all names.
Tunakuja kwako kwa jina ambayo liko juu ya majina yote.
That this evening,
Katika hili jioni,
don't let this crusade end
usiruhusu mkutano uishe
without meeting Jesus.
kama haujakutana na Yesu.
He is able to change your life.
Ako na uwezo wa kubadilisha maisha yako.
He is able to transform your life.
Ako na uwezo wa kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. He is able to change your life.
Ako na uwezo wa kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And so whenever you are, I just want you to lift up your hands
Kwa hivyo mahali popote ulipo, nataka uinue mikono zako juu mbele za Bwana,
before the Lord, for his presence is in this place.
kwa kuwa uwepo wake uko mahali hapa.
Just want you to lift your hands before the Lord
Nataka uinue tu mikono zako mbele za Mungu unapofunika macho yako katika jina la Yesu Kristo.
as you close your eyes in the name of Jesus. And therefore I'm saying, if you want to receive Jesus Christ,
Kwa hivyo nasema, ikiwa unataka kumpokea Kristo Yesu, hii pia nafasi nyingine ya kuweka maagano mengine na Bwana.
this is another opportunity to make another covenant with the Lord. As worship team come in front,
Wakati waimbaji wanakuja hapa mbele,
I just want you to lift your hands before the Lord.
ninataka ukaweze kuinua mikono yako juu mbele za Mungu.
And if you want to receive Jesus,
Ikiwa unataka kumpokea Kristo, ni nafasi nyingine pia
it is another opportunity that you can receive him.
ambayo unaweza kumpokea.
Just lift your hands whenever you are.
Inua tu mikono yako juu mahali popote ulipo, ikiwa unataka kupokea Kristo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
If you want to receive Jesus, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. If you need prayers, you can lift your hands that Jesus may transform your life.
Ikiwa unahitaji maombi, unaweza inua mikono yako kwamba Yesu akaweza kubadilisha maisha yako, akaweza kubadilisha maisha yako,
He may change your life. For that is his business.
kwa sababu hiyo ndio lengo lake, ya kwamba kile ambacho anataka, ile ni kitu ambacho tunataka, ya kwamba mapenzi yake
That is what he wants. That is what he wants. His desire is to transform your life, that you may honor his name.
ni kubadilisha maisha yako, ukaweza kuheshimu jina lake katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, we bless you, Lord Jesus.
Tunakubariki Bwana, tunakushukuru kwa neno lako.
We thank you for your word. Thank you for the blood.
Asante kwa damu,
The blood that was shed at Calvary.
damu iliyotiririka pale msalabani,
The blood that has brought transformation.
damu inayoleta mapinduzi.
We thank you for the blood.
Tunakushukuru kwa damu,
Jehovah, my Father, as your word
Jehova Baba yangu.